Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Hamdan yuwaffi ni'mahu wa yukaffi mazidahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Sayyidil jinni wal insi, sayyidil arabi wal ajab. Sayyidina Mustafa Muhammadin salawatu wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za heri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin salawatu wa salamuhu alayhi, wale wanaofuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, leo tumeona tuweze kujibu maswali au tuweze kujibu lile swali ambalo tumekuwa tukiulizwa sana kuhusiana na yule jini mahaba ambaye mara nyingi sana anakuwa anafarikisha baina ya mke na mume, au baina ya mke na mume, au baina ya mume na mke, ambaye akimwingia mwanamume basi inakuwa mtihani katika ndoa, na akimwingia mwanamke ni mtihani katika ndoa, hata kama hajaolewa anamletea vituko vya aina mbalimbali. Watu wengi wamesema wamewatibu majini mahaba. Kumbuka lakini kwamba jini mahaba, hii mahaba ni sifa, lakini yule anaitwa jini bahar au jini ambaye anaishi katika bahari au sehemu za mito au sehemu za njia au sehemu ambayo maji yanakaa yanatuama, inategemea na jini yule mahaba wa aina gani. Sasa anamuingia mwanadamu na anamletea mitihani ya aina mbalimbali. Sasa leo nimekuletea tiba yake. Kwanza umtambue jini yule, lakini na tiba yake. Na nimekuletea kisa maalum ambacho kisa hichi ni maongezi yaliyopatikana na yule jini mwenyewe, ambaye huyo jini bahari au jini mahaba, baada ya kumwingia katika kichwa cha mtu ambaye mtu huyo ni binti, akamsababishia madhara makubwa kabisa. Kwa hiyo maongezi yale aliyapata mwanachuoni huyu, baada ya kuyapata maongezi yale akaweza kujua kumbe kuna njia ambayo jini mahaba au jini bahari anaweza kutoka kwa njia zile, kwa mujibu wa yule jini alivyobanwa. Baada ya kubanwa sana, akatoa siri zile kwamba sisi tunafanya hivi na mimi labda ninafanya hivi, au tunatumwa kwa njia hii. Na zile njia ambazo amezitaja yule jini ndo njia ambazo leo wanawake wengi au wanaume wengi katika ulimwengu wa sasa hivi ndo ndoa zao zimeharibika na mambo haya ambayo yule jini ameyataja ndo yametokea katika maisha yao. Kwa tukasema na sisi hatuna budi kulizungumza hili katika chaneli yetu ili watu wajue jini yule alikuwa ana mazungumzo gani na yule shekhe, alafu ujitafakari na wewe, je, haya aliyoyazungumza jini huna haya hajakufika? Na kama yamekufika, jini yule alitoa tiba, alisema mimi ninatoka kwa namna fulani. Je, tiba hiyo uliifuata? Kwa hiyo itakuwa ni nusra kwako, ni nusra kwa mwingine, ni nusra kwa yule, ni nusra aliye mbali, ni nusra aliye karibu, kujua kwamba hawa majini bahari au majini mahaba wanatoka katika njia hizi baada ya kusikiliza maongezi haya ambayo baina ya shekhe mtabibu, alikuwa ni tabibu wa matabibu wa kijini, alimkamata siku hiyo jini mahaba, akatoa siri za jini mahaba, yani jini mahaba alitoa siri zao ambazo walizokuwa wanazifanya. Twende sasa katika kisa chetu. Qanat zawjatin takrahu zawjiha qarahan shadida, kulikuwa kuna binti au kuna mke alikuwepo zama hizo, takrahu zawjiha, Karahan shadida, alikuwa akimchukia mumewe, anamchukia sana. Alikuwa akimchukia mumewe. Sikiliza vizuri eh? Kulikuwa kuna mwanamke alikuwa akimchukia mumewe kwa machukio makubwa. Sasa na leo ukiangalia dalili ya kwanza ya mtu ambaye anasulubiwa na jini mahaba kwamba anamchukia mume au mwanamme anamchukia mke, hii ni moja katika dalili ya kwanza. Kwa hiyo kanat zaujatun taqarru zawjiha qarhan shadida, huyu mwanamke alikuwa akimchukia mumewe, akimuona tu mumewe basi anahisi kama ana donge ndani ya mwili, anahisi tafrani, hatamani kumuona, hana mapenzi naye. Au akimuona kama wewe mfano, ukimuona mchumba wako, ukimuona labda mtu ambaye labda una uko katika mahusiano naye, humtamani, yani unamchukia wala hutamani kumuona. Qarhan jamila, alikuwa akimchukia sana. Wa kanat a'radu sihri dhahiratan bainahu, na kulikuwa kati yao, baina ya huyu mke na mume, kulidhihirika mambo ya kichawi chawi yalikuwa yakitokea baina yao. Yani huyu mwanamke yalikuwa kuna mambo ya kichawi chawi yanatokea baina yao. Kwa mfano, walikuwa akilala kitandani, mwanamume akitaka kufanya naye tendo la ndoa, mara yule mwanamke anazimia. Inasemekana shekhe ameandika hapa, huwa anazimia. Au ule mwanamke anafanya lile tendo la ndoa, alikuwa hapati ladha ya ile tendo la ndoa, na yule mwanamume alikuwa akifanya tendo la ndoa, basi anahisi labda kuna mtu labda nyuma kamsimamia, au anahisi kwamba uume wake unakuwa mdogo, anahisi labda hatoi zile shahawa. Yani baina yao pale a'radhu sihri, kulikuwa kuna namna ambazo si za kawaida. Si unaelewa vizuri? Huyu mwanamke alikuwa baina yao pale, alikuwa yanafanyika si mambo ya kawaida, ya dhahiri kabisa, mambo yalikuwa yako wazi kabisa. Hatta innaha kanat tatadabbiqu min baini zawjiha, mpaka baina ya huyu mwanamme na huyu mwanamke ikawa sasa hawana mawasiliano mazuri. Yani mwanamke na mwanamme, yani mke na mume hawa wakawa hawana mawasiliano mazuri. Watudayiqu min zawjiha wa atharahu bimandhiri marhabi takhifu kaannahu wa'sha almarus. Na hawa watu tukumbuke kwamba walikuwa ndo kwanza wanaoana, yani ule uharusi hawajaula ule uharusi, lakini tayari yule ibilisi yule jini alishajenga mazingira kwamba tayari aliharibu yale mazingira ya harusi. Thumma dhahaba biha zawjiha ila ahadul muallijina, ikisha yule mama akapelekwa baada ya matatizo mengi, akaamua yule mume ampeleke mkewe ila ahadul muajjilina, kwa bwana mmoja ambaye anatibu majini, anatibu matatizo ya kishetani, bilqur'ani, kwa kutumia Qur'ani. Hapa tunafundishwa kwamba mtu anapopatwa matatizo ya majini, jambo la kwanza aiangalie Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio inasababisha kwamba yule mtu aweze kuondoka kutumia zile aya maalum. Kwa hiyo yeye huyu alipoona ile hali ya mkewe kwamba hawana mapenzi, wanachukiana, ugomvi baina yao umekuwa mkubwa, hawajakula ile harusi, kwa hiyo akampeleka kwa muallij bil Qur'ani, mtu amsomee Qur'ani. Fatrikul jinni, basi yule jini akasomewa Qur'ani. Baada ya kusomewa ile Qur'ani, yule jini akaweza kupanda katika kichwa cha yule mwanamke. Sikiliza vizuri eh? Yule jini alivyopanda katika kile kichwa cha mwanamke, yule shekhe almuallij swali la kwanza akamuuliza jini kashapanda huyo, ma ismuka, wewe jina lako nani? Uliyepanda kichwani jina lako nani? Na ndio maana tunafundishwa hapa wale walimu wa majini au wale arraqi, wale almuraqi wanaosomea dua mashetani wa aina mbalimbali. Ukisoma dua ile yule jini akapanda, basi jambo la kwanza muulize ma ismuka, jina lako wewe nani? Ataje jina, ingawa kuna wengine majina yao wanageuza geuza, wanabadilisha kwa uongo ambao wanausema, lakini mara nyingi wanaangalia na uwezo wa mwalimu.
Lakini anaweza kukwambia mimi jini wa jinani wa katani wa subiani leo, kesho akaja tena ukamsomea akaja mimi jini wa ruhani wa sultani, siku ya tatu ukamsomea akaja mimi jini wal matrudi wa shamharushani. Wanageuka geuka. Hapa sasa ni ujuzi wa mwalimu. Kwa hiyo akamuuliza ma ismuka, haya wewe umepanda kichwani hapo kwa huyu binti, jina lako nani? Qala aljinni, akasema yule jini, ana Shaqwani, mimi naitwa Shaqwani. Sijui unaelewa vizuri. Kwanza hilo jina lake tu limekaa vibaya, maana yake aitwa Shaqwani, maana yake mtu mwenye shakwa shakwa, yani shakwa Kiswahili cha kawaida ni mtu mwenye ashiki ashiki, yani mtu mwenye mahaba mahaba, yani mtu ambaye anaharibu haribu. Shakwani shakwani, yani zamani sisi kule kwetu Zanzibar ukiambiwa wewe kishakuwa, wewe kishakuwa sana, wewe una kishakuwa, maanake una kishakuwa, maanake una kitu ambacho kama cha kugeuka geuka ambacho huwa yani unageuka geuka, yani si mtu wa kawaida. Kwa hiyo akasema ana, mimi ni Shaqwani, naitwa Shaqwani. Sawa eh? Qala sheikh, yule sheikh akamuuliza swali la pili, wa ma dinuka, haya wewe dini gani wewe? Aljinni nasrani, yule jini akasema mimi ni mnasara. Mnasara manake ni Mkristo au ni mtu ambaye anafuata mila za unasara. Akasema mimi ni an-nasrani, aljinni an-nasrani. Tukumbuke katika majini kuna majini wa Islam, kuna majini wa Kristo, kuna majini wa Yahudi, kuna majini hawana dini, na kuna majini wanaabudu moto, na kuna majini wa makaburi. Yani majini wako dhurriyatan kathira, wana kizazi kikubwa na kizazi cha aina mbalimbali. Wengine wanasema tu Waislamu ndio wana majini. Majini wako kama kabila tofauti. Kama huyu yeye ni an-Nasrani, ni ukoo wa Kinasara. Sheikh akamwacha, akamuuliza limadha dakhalta fi hadhihi almar'a, umeingia kwa sababu gani katika kichwa hichi cha huyu binti? Binti ameolewa, hana hamu na ndoa, binti hashiki mimba huyu, binti amekuwa anapiga makelele, binti ndani mwake mnatokea vitu vya ajabu, anagombana na mumewe kila wakati, kila muda. Umeingia limadha dakhalta fi hadhihi almar'a, umeingia katika mwili huyu wa mwanamke huyu unatafuta nini? Alichosema aljinni, yule jini, sawa litafriqi bainaha wa baina zawjiha, ni kumfarikisha mimi baina yake na mumewe. Hapa ni funzo. Ndoa yako ukiangalia leo, subhanallah, tayari ishafarikisha ndoa yako. Jini ameichezea, umeachwa. Ndoa yako jini ameitoa mapenzi. Kwa hiyo akasema kumbe ina maana hawa shakwani, hawa majini mahaba, kazi yao ni tafriki bainaha wa baina zawjiha, ni kufarikisha baina ya mapenzi ya mke na mume, ni kukufarikisha wewe baina ya mapenzi na mchumba wako, ni kukufarikisha baina ya mapenzi na mpenzi wako, ni kukufarikisha baina ya mapenzi yako ya mume akayatoa, au mapenzi yako wewe mwanamume ya mke akayatoa hawa mashetani. Qala shekhu, akasema yule shekhe kumwambia yule jini, sa'aridhu alayka amran in qabaltahu falhamdulillahi wa ila falaka alkhairi. Nataka nikwambie jambo moja, na jambo hili tukiwafikiana basi alhamdulillah, ashukuriwe Mwenyezi Mungu baina yangu mimi na wewe. Yule jini akasita kidogo hivi. Baada ya kusita akasema la tut'ab nafsaka lan akhruju, usipate shida wewe shekhe, mimi sitoki hapa. Angalia kiburi cha huyo jini mahaba. Akasema, anamwambia shekhe, mimi sitoki hapa, yani anamletea kiburi. Na ndo alivyo majini mahaba. Majini mahaba, unakwenda kwa kisomo kwa huyu, unakwenda kusomewa kwa huyu, unakwenda kusomewa kwa huyu. Kabla hajaolewa mwari huyo kashapita vilinge 20 ili aolewe, kashapita vilinge 30, lakini jini mahaba hajatoka, na ndo viburi. Kwa hiyo akajibu ile jini, la tatab ya sheikh, lan akhruju, siwezi kutoka mimi, hata ukifanya namna gani siwezi kutoka hapa katika mwili, siwezi kutoka. Lakad dhahaba biha ila fulani, mimi nimeletwa hapa na fulani. Na ndo wanavyosema hivi, mimi nimeletwa na fulani, mimi nimeletwa na hivi. Kwa hiyo akasema mimi nimeletwa hapa na fulani ibni fulani.
Na wakati mwingine hii inakuwa ni fitna baina ya hawa majini, wanasababisha fitna ili uamini kwamba jini huyu ameletwa na mke mwenzake, jini huyu ameletwa sijui na mtu fulani. Ile ni fitna ambayo huwa anaiandaa katika mazingira. Kwa hiyo tuwe makini katika ilikuwa akasema mimi nimeletwa na fulani ibni fulani. Qala Sheikh, Sheikh akamwambia ana lam atlubu minka an akhruj minha, mimi labda tukubaliane, wewe kuna kitu gani ambacho labda nitakufanyia au tutakubaliana ili uweze kutoka. Akasema yule jini, famadha turid, hebu niambie sasa wewe unataka nini? Yani jini anamwambia shekhe, hebu nieleze sasa, kwani wewe unataka kitu gani? Uniachie huyu mtu wangu, nimempenda huyu mimi, sitaki afanye tendo la ndoa na mumewe, sitaki aolewe, sitaki awe na mapenzi mazuri, nataka awe hivi hivi, niwe namuingilia usingizini, nafanya naye tendo la ndoa, nazaa naye, watoto wangu wanawanyonyesha. Na ndo hali ambayo wewe unapitia leo mwenye jini mahaba. Akamwambia shekhe, unataka nini wewe? Nini nini nitoke? Kwani unasemaje? Unajua majini tena. Qala shekhu, yule shekhe akawa kimya. Angalia mtabibu huyu, na ndo matabibu wanaambiwa wasome, wajifundishe kuwatoa majini katika elimu za vitabu, elimu za wanachuoni. Usikurupuke tu, ushajua we alam nashraha, unakwenda kwenye mitandao. Tukaeni darasani tusome, tujue majini wanatolewa vipi, tujue masubiani wanatolewa vipi kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo shekhe akasema, uridu an a'radha alayka alislam, jambo la kwanza nataka nikulinganie kuhusu Uislamu. Subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Na hili ndo kubwa ambalo majini unatakiwa uwalinganie kwanza katika Uislamu, na kuwalingania katika Uislamu kuna zile aya za Uislamu, kuna aya zile za Uislamu unaweza kumsomea jini yule ili kumlingania. Kwa mfano, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Aya hii ukaisoma pale kumlingania yule dini, leo nimeikamilisha dini yenu na nimeridhia kwamba Uislamu kuwa katika dini yenu. Sawa? Kul fattabi' millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimun. Angalia hizi aya ziko nyingi, sitakuwa na muda kuzieleza aya al-a'raf za kulingania Uislamu. Kwa hiyo yule shekhe akamsomea zile aya zote. Hapa funzo tunalolipata katika kumtoa jini mahaba, lazima zipatikane zile ayatul Islam, aya za kumlingania yule jini akaweza kusilimu, aya ya kuweza kusilimu. Kwa hiyo akasoma zile aya, fa in qabaltahu falhamdulillah. Ukizisikiliza aya hizi anamwambia ukazikubali, basi alhamdulillah, wa illa fala iqra'a fi din. Kama itakuwa utaki kuzisikiliza basi hakuna kulazimishana katika dini, lakini mimi nitaka nikulinganie ewe dini, ewe jini mahaba, wewe Shakwani, uikubali dini ya Uislamu. Lakini kama utakataa, na alivyoweka shekhe hakumlazimisha, usimlazimishe jini. Kama utakataa basi fala budda laha, hakuna shaka ndani yake. Summa aradtu alayhi alislam, kisha akamlingania. Kwa akasoma zile aya, we akazisoma zile aya, alyawma akmaltu dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, aya zile za Uislamu zote, wa ana minal muslimun, zote ambazo zinapatikana katika Qur'an, aya zile za Uislamu. Wa baada mujadalatin, na baada mjadala mkubwa baina ya yule jini Shakwani mahaba wa munakasha, na mnakasha mkubwa, tawilatun aslam, basi yule jini aliweza kusilimu. Angalia vizuri eh? Baada ya mjadala mkubwa wa kufanyiwa maongezi makubwa baina ya yule jini, basi yule jini alifanya nini? Alisilimu. Ashekh akasema yule shekhe, hal aslamta hakika, je, umesilimu kweli au unanifanyia masara tu? Akamwambia, am tukhadi'una, au unanifanyia khidaya tu, umesilimu kweli? Yule jini akasema, anta la tastati an takhbirni ala shay'in walakinani aslamtu fi qalbi, wewe una uwezo wa kunibadilisha mimi katika nafsi yangu nikawa Muislamu, lakini nimesilimu kweli kwa nafsi yangu na kalbi yangu. Ina maana baada ya kulinganiwa katika mjadala mkubwa, yule jini Aliweza kusilimu katika nafsi yake. Akasema yule jini, ara amami alana majmu'atan min aljinni an-nasara yahudiyan fa akhafu an yaktulni. Sasa hivi mimi nimesilimu, nimekubali, lakini naona wale walonituma mimi, majini mbalimbali wa kinasara, madini wa kinyahudi na wale wachawi wamenizunguka mimi sasa hivi, an yaktulani, wanataka waniue kwa sababu nimesilimu. Na hili lipo. Jini mahaba ana kawaida, ukimtoa au ukimpiga nguvu kubwa akisilimu, basi wale waliomtuma au ule ukoo wake sasa, ukoo sasa anatoka yule mkuu wake baharini, kama ni baba yake, kama ni mama yake mkubwa wa wafalme baharini, sasa anakuja mwenyewe sasa. Kwa nini mtoto kaslimu? Kwa hiyo anapambana na wewe. Hii inatakiwa kwamba tuangalie jinsi gani ya kupambana nao hawa. Kwa hiyo akamwambia mimi nimesilimu, lakini Allahu Akbar, na waona hapo wamekuja wananiambia, kwa nini umekubali kusilimu? Kwa nini umemsikiliza maneno shekhe? Kwa nini umetoka unataka umwachie wewe mwanamke? Subhanallah. Qala shekhe, hadha amrun sahil, akamwambia usihofu, hilo ni jambo dogo kabisa. Lau tabayyana laka annaka aslamta min qalbika ataka silahan qawiya, ikiwa kweli wewe umeslimu vizuri na hao wanakuzonga wanataka kwambie kwamba urudi katika mwili wa huyo mwanamke, basi mimi nitakupa silaha kubwa kabisa. Silaha hiyo itakusaidia wewe katika maisha yako na hawatakudhuru. La astati'u ahadun, hakuna hata mtu mmoja atakayeweza kukudhuru, minhum an yataqarraba minka, atakayekukaribia wewe. Kwa shekhe anajiamini hapa kama mtabibu. Matabibu hawa walikuwepo zamani jamani. Matabibu sasa hivi baadhi yao hakuna tiba, lakini anasema usiwe na wasiwasi, nitakupa silaha. Silaha gani itakuja kuiona hiyo? Ndio silaha inakuja hiyo. Silaha hiyo itakusaidia wewe jini mahaba bahari uliyetoka katika mwili huo, wala hakuna shida. Kala jini akasema, a'tini alana, hebu nipe hiyo silaha sasa, nipe hiyo dua, nipe hiyo silaha, nipe. Madha turidu baada dhalika? Akamwambia basi sio hofu, hiyo silaha nitakupa, na wallahi alazim hakuna mtu ambaye atakayekukaribia katika maisha yako. Sawa, imekwenda pale katika ile nani mazungumzo. Kumbe yule jini pia alishawaingilia karibu wanawake 30 katika vichwa vile, yani wanawake 30 pia alishawaharibia ndoa. Na ndio maana ukaambiwa inna iblisi yadha arshuhu ala almai, Ibilisi ameweka arshi yake katika maji, ameweka majumba kule katika bahari, ameweka kule ufalme. Anaamka asubuhi anasema nimefanikiwa leo, nimekwenda kumgombanisha fulani na fulani, nimemwachanisha fulani na fulani, nimemwachanisha fulani na fulani na mkewe, nimemtoa mahaba fulani na fulani. Kwa hiyo arshuhu ala alma, yani ameweka arshi yake katika maji. Kwa hiyo akasema mimi nikitoka hapa, lakini nishaingia katika vichwa 30. Vichwa hivi 30 itakuwaje mimi katika namna gani ya kuweza kutubu toba yangu? Akamwambia hakuna shaka, kama ninavyokuambia nitakupa risasi. Na risasi ya kwanza Sheikh akamwambia Ayatul Kursiyu, nakupa hii inaitwa Ayatul Kursiyu. Ayatul Kursiyu hii kullama iqtaraba minka jinni tuqarribuha, nitakufundisha aya hii na utanikariri. Fayuqirru ma amamaka, utasimama mbele yangu. Hal yuhafadhaha, basi itakuhifadhi min kasrati taqiri hadhihi almar'a laha, na utaweza kurudi katika mwili wa yule mwanamke. Ina maana kwamba silaha ya kwanza ya jini mahaba ni Ayatul Kursiyu aliyeitoa hiyo. Ingawa kuna silaha nyingine hapa lazima tuelewane, lakini mimi nazungumzia hapa ushakwani. Silaha ya kwanza Ayatul Kursiyu. Akamwambia hebu nikufundishe Ayatul Kursiyu. Jini bahari anatolewa huyo. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Anasema shekhe, wakati namfundisha kuisoma hii Ayatul Kursiyu, yule jini alikuwa anasema naungua, takharraqani ya shekhe, allimni walakin takharraqani, unanifundisha hii Qur'ani ni kufuatisha, lakini naungua. Kwa hiyo ina maana Ayatul Kursiyu ilikuwa ikimunguza pale. Wewe leo jini yoyote yule, tuachie jini bahari, akikuingia ukisoma sura nyingine, basi Ayatul Kursiyu hii unaweza kuisoma kwa uwezo wa Allah kabla hujalala au kabla au ukiamka asubuhi au ukipata matatizo hasa ya mashetani ya aina mbalimbali. Akamfundisha Ayatul Kursi. Lakini yule jini akawa analalamika kila akisomewa ile aya analalamika naungua, lakini akasema licha kungua, kaifa alkhalisu alayka fatatu ila makani wa taishu hunalika alharam, lakini vipi nitaweza kuishi katika dunia hali ya kuwa nina madhambi nimeyafanya, nimewaingia watu wa aina mbalimbali, nimewaingia, nimewachanisha ndoa mbalimbali. Yule shehe akamwambia, akamsomea sura hii, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Akama usikate tamaa wewe jini, usikate tamaa kabisa na rehma za Allah. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Allimni, angalia yule jini akasema allimni, nifundishe. Allimni, nifundishe. Allimni, nifundishe ya shekhe, ni sura gani au ni aya gani ambayo vile vile naweza kuwa kama ni silaha kwangu? Akamwambia au alimuka, nitakufundisha lakini hutoweza kuijua kwa leo, lakini min shay'in min alqur'ani, katika Qur'ani kuna sura inaitwa At-Tauba, Suratu Tauba, Suratu Tauba. Hadi maongezi baina jini na mwalimu, akamwambia nitaisoma Suratu Tauba na nitakwambia maana yake hii Suratu Tauba na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniwafiki mimi leo nikusomee wewe Suratu Tauba. Suratu Tauba inafahamika sura gani? Bara'atun min Allahi wa rasuli ila alladhina ahadtum minal mushrikin fasihu fil ardi arba'at ashhurin wa'lamu annakum ghayra mu'jizillah wa anna Allaha mujziyal kafirin وآذن من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. Hiyo ndo Suratu Tauba. Mtu yoyote mwenye jini bahari, jini mahaba huyu, wallahi alazim, ukimsomea, ukianza na Ayatul Kursi na sura nyingine, halafu soma Suratu At-Tauba, bara'atun min Allah, sura ambayo haina bismillah, inaitwa hiyo bakora hiyo haina bismillah, bara'atun min Allah wa rasuli ila alladhina adaitum min almushrikina. Inazungumzia vitu vingi, na hii Suratu Tauba inazungumzia hata maangamizi ya kaumu zilizopita, kaumu za Nuhi, Adi. Falamma waqa'a hadhihi alaya, anasema yule shekhe, nilipokuwa namsomea, nilipofika aya hii. Aya gani? Isikilize aya hii maalum. Anasema nilipofika aya hii, basi yule jini aliweza kudondoka akazimia. Aliweza kudondoka yule jini akazimia. Aya gani? Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu biikhraji rasuli wa hum badaukum awwala marra atakhshawnahum Allahu ahaqqun an takhshawhu in kuntum mu'minun qatiluhum yu'adhibuhum Allah, qatiluhum yu'adhibuhum Allah biaidikum, qatiluhum yu'adhibuhum Allah biaidikum. Basi wallahi alazim, alipokuwa anairudia aya hii, yule jini mahaba alidondoka. Kumbuka yupo kichwani pale kwa yule binti, alidondoka chini yule binti, yule jini alizimia kusikiliza hii Suratu Tauba. Subhanallah, mazungumzo ni marefu, tutakuja kuingia namba 2. Je, kilitokea nini na kuna sura gani ambazo ziliendelea pale, na je yule binti ilikuwaje baadaye baada ya yule jini kusomewa hizi sura maalum? Na wewe zishike. Tumeanza Ayatul Kursi, tumekwenda Suratu Tauba, lakini kuna sura nyingine mbele na maongezi yanaendelea. Cha msingi Lazima ujue tiba na lazima ujue jinsi gani. Na wallahi alazim, ukisikiliza historia hii au kisa hichi, jini mahaba hatauchezea tena mwili wako, jini mahaba hatauharibu tena maisha yako. Cha msingi tu subscribe channel yetu, halafu ujue inakuja episodi yake ya pili, maongezi yanaendelea biidhnillahi jalla waala. Sheikh Salum Damba, napatikana Tanzania, wilaya ya Mkuranga, Vikindu, Magogo Matatu. Kwa wewe ambaye unatokea mjini, panda gari mpaka Mbagala. Ukifika Mbagala chukua usafiri, sema nakwenda kwa Sheikh Salum Damba, shuka Magogo Matatu, mwambie konda nishushe Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu unaweza kupiga namba yangu ya simu ya 0714 65 71 73, 0714 65 71 73, na namba hiyo ipo hapo kwa WhatsApp, ipo namba hiyo unaiona WhatsApp, piga namba hiyo, namba Sheikh hayo na hiyo story Sheikh nataka natamani iendelee ili nijue najitibu vipi. Najua hii story nimeweka, wengine wako mbali, wengine wako Marekani, wengine wapo Qatar, wengine wako Norway, hawatakuwa na uwezo wa kuja huko. Kwa hiyo kupitia story hii watajifundisha jinsi gani jini mahaba, dua gani, aya gani zinaweza kumwangamiza kwa mujibu wa maongezi ya shekhe na huyu jini. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.